Watching Lumala Hope TV. There is hope in Jesus Christ.
Nani? Akishatoa ile simenti ataanza kusema mgongo unaniuma, yani magonjwa yote mpaka moyo unamuuma. Lakini ukimweka kijana abebe, atataka akuongezee na nyingine, nikusaidie na ile simenti nyingine iliyobaki. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vijana wanakuwa na nguvu na shauku kubwa katika kufanya kila kitu, lakini wanakuwa na maamuzi ya haraka. Usipoangalia kijana anaweza tu akakaa chini akatulia, akaamka asubuhi baada ya kulala, leo naoa, nimepata mchumba naoa. Sasa ukienda kwa ukamwambia baba naoa leo, unaoaje mwanangu? Mimi naoa. Si tunaenda tu kwa mchungaji, tumevaa zetu, ndani akavaa nguo ya kitenge, mimi nimevaa zangu suti fulani hivi ya kanisani, tunafika tunaombewa, yameisha. Lakini mzee atakwambia tulia, fanya hivi na hivi na hivi. Asipokuelekeza vizuri, na kwa kweli kijana usipoangalia anaoa siku hiyo na hutaamini. Lakini katika kipindi hiki cha ujana tukikitumia vizuri, kuna mafanikio makubwa sana ambayo tunaweza tukayapata. Lakini tukitumia vibaya, kuna maangamizi makubwa sana ambayo tunayapata. Kama jinsi ambavyo tunaona maji ya moto yanapochemka, tunaweza tukapikia chakula, ugali na vitu vingine ambavyo vikaleta baraka sana katika afya zetu. Lakini vipi maji ya moto yakikumwagikia? Ni lazima utapata kidonda na makovu ya kudumu. Yawezekana kuna wengine ambao tumeshawahi kuungua na mafuta au maji ya moto. Tunakuwa tu tukiangalia yale maji ya moto tunafikiria, yani unaipua maji hivi kama lastiboni hivi, kwamba huwezi ukafanyeje ukaipua vizuri kwa sababu maji ya moto yameleta kovu fulani katika maisha yako. Haya, kuna mifano mingi katika Biblia ya vijana ambao waliweza kutumia ujana wao vizuri, na walipotumia ujana wao vizuri kabisa, na matokeo yao yalikuwa makubwa. Kuna watu wengi tunamsoma Yusufu, Danieli, Timotheo, Daudi, Miriam, Debora, Esther, Ruth na wengine. Ni watu ambao wote imebase katika jinsia zote. Kuna jinsia ya kike humo ndani, kuna jinsia ya kiume. Kwa hiyo tunapozungumzia vijana tunazungumzia watu wa jinsia zote. Lakini kuna vijana ambao hawakutumia ujana wao vizuri, na matokeo yake yalikuja kuonekana, na matokeo hayo yalikuwa mabaya. Mfano Samsoni, Absalom pia naye hakutumia ujana wake vizuri. Lakini kwa siku ya leo kuna kijana ambaye ananivutia mno. Ninamleta kwenu kijana. Ninatamani kila mmoja atakapomsikia atasema kwa kweli na mimi ninatamani kuwa kijana kama huyu. Ni kijana gani unajua? Ni Yusufu. Jamani, Yusufu ninaposoma kisa chake kinanivutia sana. Ninasema kwa kweli ninatamani na mimi niwe kama kijana huyu, lakini katika jinsia yangu. Sawa jamani? Haya, tunaona Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Anapatikana katika uzee wa Yakobo mtoto kama huyu Yusufu. Yusufu alikuwa na tabia njema. Yusufu alikuwa akiona ndugu zake wakifanya maovu, alikuwa anakuja kusema kwa baba. Lengo la Yusufu kusema kwa baba sio kuwachonganisha au kutaka baba ampende zaidi, hapana. Alikuwa anahitaji kuweza kuwasaidia ndugu zake kwa tabia zile ambazo alikuwa anazifanya. Sasa Yusufu pia akawa ni kijana. Alikuwa ni kijana kama sisi. Anapokuwa kijana hivi anakuwa na ndoto. Sio zile za kushiba maharage, ndoto. Anakuwa na ndoto nzuri. Ndoto ya kwamba nikiangalia katika muonekano wa kiroho, kwa kweli mimi nitakuwa mbunge. Nikiangalia kwa muonekano wa kiroho, nitakuwa mchungaji. Nikiangalia kwa muonekano wa kiroho, nitakuwa mama mzuri mwenye watoto wengi. Kuna namna Yusufu alikuwa anaangalia, ana ndoto. Cha kusikitisha vijana wa sasa hivi, kuna kijana ambaye anakaa, yeye akilala akiamka, hapana, nimekula nimeshiba, nimeenda ujasi, nimerudi, basi maisha yanaendelea. Lakini Yusufu hakuwa hivyo. Yusufu alikuwa na ndoto. Anapokuwa na ndoto, anawaambia ndugu zake. Ndugu zake kwa kumwangalia, wanamwangalia katika macho ya kawaida. Wanaona kwamba mbona huyu mtu ni wa kawaida kawaida tu. Kama tukiwekewa hapa mlenda na ugali, sisi tunakula wote. Kweli sisi tuje tumuinamie huyu kijana? Haiwezekani. Wao wanaona kwa macho ya kawaida. Ndivyo sisi vijana tunaonana kwa macho ya kawaida. Ukiniangalia, si ni mwazini tu, eh?
Kuna namna fulani hawezi kufikia, lakini hujui ndoto ya huyo mtu. Tuheshimiane jamani.
Amen.
Heshima ni ya muhimu. Usimdharau mtu. Ukaona yawezekana kuna namna akisimama kuongea mbele za watu anatetemeka, mbona si kama mimi? Huyo mtu ni mtu mkubwa sana. Huwezi kujua utakutana naye wapi. Tunaona Yusufu anavyowaambia ndugu zake, ndugu zake wanasema haiwezekani. Sisi tumuinamie. Kwa nini tumuinamie? Mbona hana kitu chochote cha maana cha kutufanya tumuinamie? Kwa kweli Yusufu yeye anapojiangalia anajiona mimi mbona ni mtu mkubwa kiasi hiki. Sasa tunaona kutokana na yeye kuanza kusema ndoto zake jinsi ilivyokuwa kubwa, kwa bahati mbaya wale ndugu zake wanashtuka, wanasema mbona kama inaweza ikawa kweli, alafu ikiwa kweli kutakuwa na shida. Wakasema sasa inabidi tufanyeje? Tumuue. Alafu uzuri wa Mungu ni huu kwamba unaponuia kufanya kitu kikubwa, haijalishi atakupitisha katika njia gani, lakini utafikia ndoto yako. Watu hapa tulikuwa na miaka 13. 13 tulikuwa form ngapi? Form 2, sijui form 1, si ndio? Ulikuwa ukiulizwa unataka kuwa nani? Yaani mwalimu akaingia darasani, unataka kuwa nani? Jamani mimi nataka kuwa engineer. Mwingine anataka kuwa nini? Rubani. Yaani darasani utakuta mwalimu tu anakuangalia hivi, huyu ndio rubani wa atataka kuwa rubani. Mwalimu tu unamuona anatabasamu. Au yawezekana ni nyumbani kwa kazako wamesoma angalau ni wakubwa wakubwa. Siku tu labda baba amekaa hapo kwenye kikao akawa anatafuta namna ya kuweza kukuuliza kwamba unahitaji kuwa nani. Unaposema kwamba nataka kuwa rubani, yani kaka zako wanapokuangalia unakuta tu wameinamia chini, huwezi ukacheka mbele ya mtu mzima, si ndio? Unakuta wameinamia tu chini wanacheka. Kwa sababu yawezekana physics ilishawashinda. Na yale masomo na baba mkwe na mama mkwe ambaye ni nini hesabu nayo hola ilishawashinda, wanaona ni ngumu. Kwa hiyo wakikuangalia pia na akili zako inawezekana tu la kwanza ni wa mwisho. Sasa unaposema kuwa rubani unakuwaje? Inafika wakati tunakata tamaa, tulikatia ndoto zetu tamaa ya kuwa hivyo. Lakini tunatakiwa tusimamie ndoto.
Amen.
Uliweza kuwa engineer, sasa hivi ni mwalimu, lazima utakuwa engineer. Simamia ndoto yako.
Amen.
Haujui Mungu kwa kupitisha huku ili ujifunze nini. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa engineer muda mrefu sana. Tokea mdogo nikiulizwa nasema mimi jamani nitakuwa engineer. Hadi mzioni akili zangu hazieleweki, mimi nitakuwa nani? Nimepitishwa njia ndefu ambayo siwezi nikatoa hapa ushuhuda, lakini sasa hivi nasomea uinjinia na nitakuwa engineer.
Amen.
Kwa hiyo tusimamie ndoto zetu. Mungu anasaidia. Lakini tunaona wanaamua kumuua, lakini Mungu anapitisha akili fulani ndani ya kaka mkubwa. Sasa tusimuue. Tufanyeje? Tukamuuze. Waenda kumuuza. Yaani kumbe wanampitisha kwenye ile barabara ya kufikia nini? Ndoto zake. Inafika wakati wanamuuza, wanapomuuza Yusufu anaenda huko, anapoenda anauzwa tena sehemu nyingine. Kuna wengine wanapitia majaribu, wanapitia changamoto. Anapopitia sehemu fulani anawaza kujiua. Mtoto wa mama mkwe mmoja, binti mmoja. Alafu unakuta kwa sababu mimi nimepanga kuoa mwakani na huyu binti kaniacha mwezi wa 12, najiua. Kwa nini? Bado muda wako bado. Inawezekana ukapata binti wa siku mbili akakubali umuoe, ndoa ikapita mwakani. Usikate tamaa, simamia ndoto zako. Tunaona Yusufu anapitishwa katika hali fulani ambayo kwa kweli ni ngumu. Hivi kweli unaona unauzwa kama bidhaa, kama jinsi inavyouzwa nyanya. Haya, leo upo huku kwa Yusufu, kwa Daudi, umeuzwa kwa Daudi, kesho tena unauzwa kwa mtu mwingine. Lazima kuna namna ambavyo unaona mbona ndoto yangu haitafikia pale ambapo ninahitaji. Tunaona Yusufu hakukata tamaa, aliamini kivyovyote vile ndoto yangu itatimia. Anatembea na ndoto yake. Yusufu anauzwa mahali pazuri. Anapofika, cha kushangaza, Mungu anamweka katika namna fulani ambayo ni nzuri sana. Anapelekwa katika nyumba ya Potifa, alafu anapewa madaraka, anapewa madaraka yote ya kuweza kusimamia. Hata chakula anachokula Potifa alikuwa ajui. Yusufu anasimamia. Lakini mtu atakupa kila kitu. Kweli anaweza kukupa mke wake? Kwa akili ya kawaida. Tunaona Potifa alishindwa tu kumwambia ya kwamba fanya vyote, lakini huyu binti mwache. Alishindwa tu kumwambia, lakini vingine jiongeze. Tunaona Yusufu anajiongeza.
Kumbe kujiongeza kulianza kuanzia zamani. Unapoona anajiongeza leo, kuna watu ambao pia walifanyeje? Walijiongeza. Cha kushangaza ni hiki, nikakutana na mshangazi ndani ya Biblia. Biblia ni tamu jamani. Vitu tunavyovifanya leo vilishafanyika. Mke wa Potifa mshangazi, tunakutana naye tena, mshangazi ambaye amekamilika. Achana na mshangazi anatembea kwa miguu, namuita mshangazi. Mume wake ni kiongozi mkubwa. Na ninachofurahia ni kwamba namchukulia Yusufu kama ni kijana Mwadventista Msabato hivi leo. Lazima kudamshi alikuwa anajua. Kunyuka tai alikuwa anajua. Kuvaa suti alikuwa akivaa. Kwa kweli mshangazi mke wa Potifa alikuwa akishika kiuno, anasema kwa kweli huyu kijana amekamilika. Jinsi ambavyo naona vijana wa Kisabato hivi leo. Niwape kisa kidogo. Kuna siku tulikuwa tunatoka kanisani na mtu na binti fulani, tulikuwa tunatembea, lakini kuna vijana ambao walikuwa wanatembea mbele. Sasa hivi tunapenda kwenda kula pamoja, tunaongozana, si ndio? Sasa siku hiyo kuna vijana walinyuka. Kwanza wa kwanza alikuwa na kaunda suti kali. Alafu mwingine alikuwa amenyuka kakoti fulani hivi kadaki blue. Alafu na tai juu. Alafu kuna mwingine alikuwa amevaa vizuri pia na yeye official amechomekea. Sasa kuna wadada fulani walikuwa wanapita pembezoni. Kuna mmoja akawa anamuuliza mwenzake, hivi leo kuna sherehe huko mbele? Sasa masikio yangu waga yananasa sana, sijui ni kwa nini. Waga nina changamoto hiyo. Kwa hiyo ukiwa unanisema huwa unajiandaa. Yaani usiniseme nikiwa karibu, yaani angalau hata kamita kama pale mlangoni usiniseme kwa sababu nitasikia. Kwa hiyo nikawa nasikia wanasema kuna sherehe huko. Mwenzake anamwambia hamna, hiyo sio sherehe, leo Sabato au ni vijana wa Kisabato. Moyoni nikasema wow, kumbe kuna namna ambavyo tunatambulika katika jamii. Kumbe ukiwa ulambi sijui tutakuweka kwenye namna gani. Nisamee jamani. Ila ninaamini ya kwamba kila kijana anapotoka kwenye room yake akijiangalia anasema kweli mimi ni kijana Msabato, naenda kwenye Sabato. Kijana anamvutia. Ndipo tunakuja kupata somo kwamba katika ujana kuna majaribu. Majaribu mengi mno. Mimi najua vijana wa kiume nao wanapitia majaribu mengi mno. Si ndio hivyo vijana wa kiume? Majaribu mengi. Yaani wewe unaweza ukamwangalia hapa kijana ukamchukulia nini? Ukamchukulia poa. Lakini vijana wanapitia majaribu. Siku hizi kweli kweli unakuta kijana kweli eti analelewa kaka tu kama kuku wa broiler, nalelewa. Hivi kweli kijana unamfuata mwanamke eti naomba hela ya socks? Kweli kijana umeshindwa hata kuwa wakala wa hoteli. Tujitahidi tutafute namna ya kufanyeje, namna ya kufanya. Kuna vitu vingi vya kufanya kama vijana. Tunaona Yusufu alipewa mamlaka lakini na maagizo, lakini hakusahau maagizo ya Mungu ambayo alimpatia, ambao kila siku alikuwa anajifunza kwayo. Sasa kwa kweli nikaona vijana kumbe wanapitia majaribu. Sasa nawaza kwamba huyu mke wa Potifa alikuwa amevaa nini? Sidhani kama alikuwa amevaa dera. Alipokuwa anamfuata nani? Anamfuata Yusufu. Kuna namna inawezekana alikuwa kila akijaribu, leo kavaa nguo imefikia hapa, Yusufu anachomoa. Leo kavaa hiki, Yusufu anachomoa. Leo kavaa hiki. Yaani mpaka imefika hilo jaribu la mwisho. Nafikiri kuna majaribu mengi ambayo wameweza kufanyaje? Ameweza kuyapitia Yusufu. Ndivyo ambavyo vijana wetu wa kiume wanapitia leo majaribu. Kuna namna, Mungu atusaidie mabinti. Yaani kuna namna kijana hata kama akiwa mjoli vipi, hawezi akaona maumbile ya mwanamke akabai kama alivyo. Ni kweli uongo? Sema pole pole. Haya. Kwa hiyo tunaona sasa Yusufu anapitia majaribu mengi. Anapopitia majaribu mengi, jaribu la mwisho ambalo kweli alionyesha yeye ni mwanaume. Alafu sio mwanaume tu wa Kiadventista. Anakuja mwanamke anambia nikupe, nikutunuku. Unaona? Leo hii kijana ukafatwa na binti mrembo wa sura, hela anazo, kila kitu, anakwambia chochote utakachohitaji nitakupatia.
Je, utatoboa? Sio hivyo tu. Mke wa bosi, tutaenda tutaajiriwa makampuni makubwa makubwa. Mke wa bosi anakwambia chochote bosi wako asemi kitu kwangu. Mimi nikisema chochote bosi anafanya. Je, ni kutunuku alafu tuwe tunaendelea kisirisiri na kila kitu unachokitaka utapata. Yawezekana mshahara wako ni 200,000, utatoboa? Tunamuona Injinia Yusufu anakaa na tafakari. Kweli nifanye hiki kitu, nimkosee Mungu? Nikategemea kwamba Yusufu anaweza akasema watu hawanioni, tutafanya kwa wakati mwingine. Hapana. Yusufu anasema nimkosee Mungu. Alikumbuka ya kwamba Mungu yupo kila mahali tunapofanya kitu. Nilimpenda mtu wa somo aliyepita, alisimama akasema, jamani, leo ni Valentine, mkiitwa msiende. Na mimi tu moyoni nikasema amina, kwamba tukiitwa tusifanye, tusiende. Yusufu akusema ya kwamba kwa sababu mimi ni mwanaume lijali, nataka nimuonyeshe, au kwa sababu mimi ni mwanaume mwenye nguvu, akija namsubiri tu anisogelee, akinidandia tu namfanya kuna namna namsukuma. Hapana. Yusufu akasema subutu nikae, akakimbia. Wewe unaikimbia dhambi? Mdada unaitwa na mwanaume geto, njoo tusome tu geto, tutakaa tu kwenye meza moja ya kioo, alafu hapa pembeni tutakuwa tunakunywa ka juice, tuna discuss chemistry organic. Kweli? Au tu njoo nina mazungumzo na wewe kidogo, ambapo tutafanyia wapi? Tutafanyia chini ya mti saa 6 kamili usiku. Uje. Hayo ni maongezi. Kama kijana una malengo, njoo bwana niambie, bwana asante, mimi ni nataka maongezi na wewe. Officially tunaita Elda. Elda Filipo njoo. Jamani. Njoo tukae, kuna kijana anataka azungumze nami. Na ni mazungumzo ya nini? Official. Yenye baraka ndani yake. Tunaanza na nini? Ombi la Elda ambaye ametiwa mikono. Unatoboa. Tunapoomba tunaanza maongezi. Bwana Elda naye anasikiliza swaga za vijana wake ili kama kuna sehemu pa kuimprove aje atuambie tu improve. Haya. Lakini maana yangu ni kwamba tunapaswa tuweze tukae sehemu ambazo ziko salama tukiwa tunahitaji maongezi yetu. Tunaona Yusufu aliweza kukimbia. Kwa hiyo tunajifunza nini kwa Yusufu? Dhambi sio ya kubembelezwa, wapendwa. Wote waliojaribu kubembeleza dhambi walitumbukia. Hata kama una mahusiano naye, sasa ndo msogeleane kiasi hicho yani. Maana shetani lazima atakunong'oneza, mshike kwa mkono. Maana mabinti waga wakishikwa mkono wanajisikia vizuri, ni tendo la faraja. Utamshika. Baadaye binti atasema, kwa nini nisiweke kakichwa hivi kidogo ili nimpatie kijana faraja. Tunasikia huko mtaani kwamba siku hizi wenye wanaofundisha mahusiano ni wengi. Kuna namna ambapo hata yaani hadi ChatGPT ana majibu. Ukimuuliza tu namna ya kumfanya kijana awe karibu na mimi, ChatGPT anatiririka, utafikiri yeye ndio mkufunzi wa mawasiliano tangia mwanzo. Mahusiano. Kwa hiyo inawezekana kuna mbinu ambayo unaweza ukapewa lakini isiwe salama. Dhambi tunapaswa kuweza kuikimbia katika namna yoyote. Tabia njema huamua hatima. Tunaona Yusufu anapelekwa gerezani baada ya kusingiziwa na mshangazi. Kakataliwa, akaona hapa hola, nifanyeje? Inawezekana huyu kijana anaweza akafumua labda siri zingine, anampeleka gerezani. Anapelekwa gerezani. Anapopelekwa gerezani bado Yusufu anaendelea kuwa mwaminifu. Je, katika hali ngumu tunakuwa waaminifu? Tunaona mara nyingi tunapitia hali ngumu sana za kimaisha, hasa mabinti. Kuna wakati tunakosa hela ya chakula. Kuna wakati tunatamani kuvaa mtindo fulani ulio mzuri kama wengine, lakini tunakosa. Tunaendelea kuwa waaminifu baada ya kukosa. Ni huzuni sana mabinti wa Kisabato kusemeka vibaya nje. Ni huzuni mno, kwa sababu nafikiri vijana wengi ambao si Waadventista wa Sabato wanatafuta pisi za Kisabato. Uongo kweli? Kwa sababu gani? Pisi za Kisabato zimenyooka. Hazina madoido. Hazina mambo mengi. Ukimkuta binti wa Kisabato Mungu kambariki nywele ndefu. Nywele zake tu ndefu, kazipaka zake mafuta ya baby care, kaziweka vizuri, basi. Lakini mwingine umu, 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 yani anavaa vitu vingi, wengine mpaka huku chini. Sasa unashindwa kuelewa ni mzigo au ni urembo. Kwa hiyo kuna mwingine akiwa anasema pisi ya Kisabato haina mambo mengi. Lakini cha kushangaza ni hiki, tunapoingia kwenye shida wakati mwingine tunaondoa identity yetu, inapelekea tunachukuliwa poa wakati mwingine. Usikubali mtu akuchukulie poa. Hata vijana siku hizi maisha yamebadilika, unapitia maisha magumu. Najua vijana ni kupambana. Jikaze mtoto wa kiume.
Amen.
Pambana. Mimi binafsi nikimkuta huko kijana mtaani amechoka, anapambana kwa ajili ya kubeba mizigo, binafsi hata akiendelea kwenye mahusiano naona huyu ndio kijana.
Amen.
Kwa sababu anapambana yeye mwenyewe. Inauma kiasi gani kijana anapewa hela na mshangazi alafu anakuja kuniletea? Kuna faida? Hamna faida. Vijana mpambane. Mimi ninawaombea, ipo siku mtafanikiwa vibaya.
Amina.
Na watu wote watashangaa. Binti ukifuatwa na kijana humu ndani, hata kama unamuona mbona kama maisha yake haya hapana asubuhi, muombe asubuhi ije. Sasa unaona asubuhi hamna. Na wewe leo unakomalia unatafuta wenye asubuhi. Hao ambao wana asubuhi waliombewa na nani? Inawezekana aliombewa na binti kama wewe, lakini Mungu akupenda awe naye, si ndio? Hakikisha usimkatae kijana katika hali yake yoyote ilionayo. Nafikiri mabinti Mungu ametupatia akili zenye akili kiasi kwamba tunapoongea na wao vijana kuhusiana na jambo fulani wanatusikiliza na unakuta kuna mafanikio. Mimi kuna kapo ambao naijua, siwezi nikaitaja kwa jina, ila wana maendeleo makubwa mno, lakini walianzia chini mno, lakini kuna vitu vikubwa ambavyo wanafanya sasa hivi ukiangalia unasema wow. Alafu unakuta kuna binti alifuatwa na huyo kijana hakusema wow. Sasa hivi anamuona kijana amejitegemeza, ana uchumi mzuri, anasema wow, anataka amharibie mwenzake. Tuache mambo ya ovyo. Sawa, tafuta wa kwako, tengeneza. Lakini pia kijana ukiona pia binti yawezekana kuna namna na wewe una uwezo wa kumtengeneza ukaona anafaa kuwa mke, jitahidi. Lakini unapotengenezwa tengenezeka. Alafu ukishatengenezeka usikimbie. Ndio unafika wakati binti anaomba ombi gumu lolote, ogopa itakukuta ambalo hujawahi kulisikia, au ukasikia mtu anasema Mungu akushughulikie. Bora akupe tu laana kwamba uvunjike mguu kuliko kusema Mungu akushughulikie. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati tumebeba laana za watu tukatubu, na pia tuwaombe msamaha. Kama mnaachana, achaneni tu kiamani kwamba kuna namna naona mambo hayaendi vizuri, basi tufanye kitu fulani. Lakini pia tunaona Yusufu anaendelea kubaki gerezani, lakini pia anaendelea kubaki na ile hekima na ustaarabu. Kuna mwingine anapopitia changamoto, inawezekana ni misiba, yawezekana kwa sababu mtu fulani alikuwa anamtegemea sana akamwacha, basi anasema ya kwamba kwa sababu Mungu nilikuomba ukanipatia wazazi, lakini sasa hivi umewachukua, sikuabudu tena. Yawezekana kanisani kuna mambo mengi ambayo tunapeana, kuna maonyo na vitu kadhaa ambayo tunaambizana. Lakini cha kushangaza kuna mtu anakuambia siji tena kanisani. Kwa sababu gani? Kiongozi wa muziki amenikwaza sana. Kwa sababu yani kweli nilipokuwa binti hivi nikiwa nimebana nywele zangu vizuri, akaniambia ninyoe, amenikwaza, siendi tena kanisani. Jua ya kwamba kanisa ni la Mungu. Usikubali kutoka kanisani jamani. Hata kama makwazo yakiwepo ya aina gani, kama ni jambo zuri, kubali kujifunza. Jifunze, sogea miguuni pa Yesu. Kama kwako unaona si dhambi. Uzuri yani dhambi sio dhambi, sio swala la kujadili sana. Kwa sababu mimi siamini kwamba mtu akiwa anafanya kitu hatia haiko moyoni. Eti nakula zaka na sadaka afu nikaja na mafungu yangu ya kuleta kwamba kula zaka na sadaka si dhambi. Ukitafuta unapata. Hata ya kuoa wake wengi. Yaani ukitafuta kuoa wake wengi, utaoa kijana. Yaani utaoa mpaka. Unapata mafungu na unaweza ukajifend. Kwa hiyo tukubali kuchukua yale mambo mazuri na tubaki katika uhalisia, katika uaminifu tubaki nao hata kama tunapitia katika changamoto.
Mungu hutumia vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana tuna nguvu. Leo hii tukasema hivi, sasa vijana tunaenda kufanya uinjilisti. Tufunge safari kutoka social mpaka Ng'ong'ona. Watu wanaenda, vijana wanatembea tu na stori zao, ziwe za maana, ziwe hazieleweki, wanaenda. Kuna watu tu wanaamua kujadili fungu kutoka hapa mpaka Ng'ong'ona. Wanajadili nini? Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Yaani utashangaa kijana ataleta Ellen White alifafanua hapa. Alafu yule Muingereza akafafanua hili fungu kwa muktadha huu hapa. Na hivi unashangaa watu wanafika. Leo hii ukimwambia mzee ataanza kukwambia mambo mengi, mgongo unauma, hiki kinauma, hiki kinauma. Vijana tuna nguvu. Mungu anatamani kututumia katika namna ya tofauti. Usikate tamaa. Mungu anatamani kuweza kukutumia. Tunaona hapa social, Mungu anawatumia maelda wadogo ambao hawajaoa. Na inawezekana wengine hawana hata wachumba kuliongoza kanisa. Jamani, tukubali kuweza kutumiwa na Mungu. Kubali kuweza kutumiwa na Mungu. Hakikisha, Timotheo anasema ya kwamba hakikisha mtu yoyote asiudharau ujana wako. Mtu asiudharau ujana wako. Usikubali. Kwa nini audharau? Kwa nini akudharau? Jamani, vimini tu vitusababisha vijana watudharau? Vimini? Kweli? Tuhakikishe jamani, tunajitahidi mtu yoyote anapopita, anapotuangalia, aseme kwa kweli huyu ni binti wa Kisabato, aseme kwa kweli huyu ni kijana wa Kisabato. Hakikisha usabato wako unaonekana. Hamna Roho Mtakatifu anayezunguka kila mahali kuanza kumwambia huyu yule unayemuona yule ana roho ndani yake. Hapana, tutaangalia kwa matendo yako. Mimi ninamjua huyu mtu anampenda Mungu, nishughulike na roho ya nini? Mimi mwenyewe roho sina. Mtakatifu ambaye tuseme labda anaweza akaanza kunigusa kimya kimya, aanze kuniambia yule ana roho, kwa hiyo msikilize, huyu ana roho, kwa hiyo msikilize, huyu matendo yake ni mazuri. Hapana, lazima ninapokuona, kitu cha kwanza kinachonivutia ni jinsi wewe ulivyo. Mfano hapa kiongozi wa nyimbo za Injili. Nini? Kiongozi wa nini?
Wa muziki. Wa muziki.
Wa muziki, sio nyimbo za Injili. Kiongozi wa muziki. Ninapomuona, nikimuona tu kwa mara ya kwanza alivyonyuka suti, tai, akakunja tai vizuri hapo, nikimwangalia nasema moja kwa moja nitaona kwamba huyu kijana nini yuko vizuri. Jamani, naongelea wenye suti kwa sababu mimi kwa kweli navutiwa na wanaovaa suti. Sio kwa nini.
Amen. Amen.
Nimetolea mfano jamani. Ehe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kila mtu anapotuona atuone, tuakisi picha ya Yesu. Hebu fikiria Yesu, nachukulia tu kwa mtazamo Yesu angekuwa ni mdada, sawa? Alafu nimechukulia mfano. Sasa vijana ndio hivyo, vijana maji ya moto. Tunajiongeza kupitiliza. Mfano, Yesu angekuwa mdada, alafu anahubiri yale makutano, amevaa kimini cha hapa. Kwa hali tu ya kawaida, kuna watu wangemsikiliza kweli? Ni ngumu. Au tuchukue tu mfano maelders ambao tuko nao. Mtanisamee. Maelders ambao tuko nao, anakuja hapa kufanyeje? Kutoa matangazo. Amesuka rasta zipo huku mgongoni. Yeye ni wa kiume, alafu amesuka nini? Rasta. Watu wameanza kufikiria makomu, achana nayo. Wamesuka rasta. Kuna namna ambayo tutamsikiliza, tunasema yule kwa kweli sio nini? Sio wa kiroho. Mbona kama roho hayuko ndani yake? Ila akatuambia jamani, nisikilizeni matangazo yangu. Ila roho yuko wapi? Yuko ndani. Kweli kuna namna hatutasikiliza. Kwa kila mmoja ajichukulie kama ni mzee wa kanisa, kama ni mchungaji, kama ni mwimba kwaya, maana hatuwezi tukasema sasa safari hii tunaweza kuchagua waumini wa kuingia humu kanisani. Ni ngumu, si ndio? Sasa kila mmoja ajitathmini kwenye akili yake na moyoni mwake. Je, nikiwa katika nyadhifa fulani hapa duniani ninakuwa katika muonekano huu, lakini nikiwa sina nyadhifa fulani nakuwa katika muonekano huu. Niambie kweli, kijana unaalikwa kwenda bungeni. Mfano, bungeni unaalikwa kwenda bungeni. Unaambiwa sasa umealikwa kwenda bungeni, alafu nafikiri utakutana na Mama Samia. Mtakaa meza moja. Hivi kweli unaweza ukanyuka jinsi ukaenda nayo? Tunachukua tu mtazamo tu jinsi ambayo imechanwa chanwa, unasema sasa today Mama Samia atanijua mimi ni kijana wa kisasa. Unanyuka. Yaani Kwanza nafikiri kuna wale walinzi wa getini wako serious. Yaani wao wenyewe tu wamevaa suti. Yaani wewe kabla hata hujaenda kuomba kuingia, utoboi, unarudi tu unasema ngoja nikavae nguo nyingine. Kama tunaweza tukaheshimu vitu kama hivyo, kwa nini tusiheshimu vitu vya Mungu? Mungu wetu wa mbinguni anatutegemea sana vijana kuwaleta kwa Yesu watu wengine. Tuamue tuondoke. Tuamue tuondoke tukafanye kazi ya Mungu. Uinjilisti njoo. Kuna watu ambao wamewamention watu kwenye uinjilisti kwamba asipokuwepo Majibweni basi mimi siendi, ataenda fulani. Tuachane na hayo mambo. Vijana tumeitwa tuweze kutumika. Mwisho wa Yusufu unakuwa ni mwema na mzuri. Mtumwa alikuwa haruhusiwi kupata mke, anakabidhiwa mke mrembo mzuri, anaitwa Asnati, anaitwa Asenath. Lakini si ni yale yale mule mule jamani.
Ndio huyo huyo.
Kwa hiyo tunaona kwamba mtumwa anakuja anakabidhiwa mke ambaye ni mzuri, lakini pia wanaendelea na maisha ya kawaida ambayo haikuwa kawaida. Kwa hiyo tukijitahidi vijana, tusimamie ndoto zetu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tuendelee, tusivunje identity yetu tulionayo. Lakini kitu cha tatu, tumeletewa vyama. Ilipaswa vijana wote waweze kuvaa sare, lakini hatuna sare. Tujitahidi, hii ni chama ambacho kinatuunganisha vijana wote na kutuweka kwa pamoja. Kama huko nje tuna vyama vyetu, kwa nini humu ndani tusio na vyama? Mungu aweze kutusaidia. Mimi ninatamani kuweza kuwa kama Yusufu katika mwenendo, usemi, matendo na kila kitu. Wangapi ambao katika sabato ya leo wanasema ya kwamba kwa hakika tumeweza kujifunza kwa uchache kisa cha Yusufu. Nami pia katika moyo wangu nimeweza kuazimia kuweza kuwa kama Yusufu. Matendo ambayo alifanya yaliweza kumwakilisha Mungu na watu wengi waliweza kumuona Mungu na akabadilisha vitu vingi katika ile nchi. Nami ninatamani kuweza kubadilisha jamii yangu. Tusimame tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kuwa umeweza kutufunza somo lililo zuri. Umeweza kutuonyesha kijana Yusufu jinsi ambavyo katika ujana wake aliamua na kuazimia kuwa pamoja nawe. Ingawa alipitia katika changamoto nyingi, wewe uliweza kumuongoza. Mungu wetu wa mbinguni tusaidie. Tu vijana wengi katika kanisa la Social tunahitaji uongozi wako. Lakini pia umeweza kutubariki. Tuna wakubwa zetu wachache waliopo humu ndani. Tunakuomba uweze kuwafanya waweze kuwa na hekima namna gani ambavyo wanaweza kukaa na sisi vijana katika kila hali. Lakini uweze kuwafanya waendelee kuwa washauri wazuri katika mambo tunayoyafanya. Katika kasi yetu tuweze kuwa na kasi kubwa, lakini ikiwa inakupendeza wewe. Tunaomba hayo tukiamini ya kwamba utatenda na kuzidi. Ni katika jina la Yesu. Amina.